Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Paula ameweza kumjibu tena Rayvanny, yani leo ni jibu baada ya jibu. Anasema ni bandika bandua. Hii inaitwa bandika bandua. Bandika bandua. Nimetoka kuletea story jamani, hii ni vita ambayo imeweza kutokea tu ghafla kati ya Rayvanny pamoja na Paula na Faima. Faima ndo aliyeanzisha, lakini sasa hivi Faima kakaa pembeni kabisa anasikilizia mchezo tu. Na kitu ambacho kimemfanya Faima akazungumza ni baada ya Rayvanny kuonekana kwenye reality show ya Kajala pamoja na Paula. So Faima akawaambia kwamba acheni kumtumia Rayvanny kwa sababu Rayvanny tayari ameshatoka huko kitambo. Kwa nini msimtumie Marioo, mtu ambaye mko naye kwa sasa hivi, mnamtumia Rayvanny, mtu ambaye kashaachana na huyo Paula? Unaona bwana. Na Paula akaja akamwambia, shangazi, tulia, hebu relax kwanza, huo muda unaofanya kuropoka ungekaa kimya. Huyo unayemuita mume wako alikuja mwenyewe location na kushuti, alikuwa na haki ya kukataa na kila kitu, lakini alikubali mwenyewe maana yake na akasema kwamba waulize na hao mashemeji zako waliomleta Bagamoyo saa 8 za usiku, na anasema kwamba hiyo ni reality show na imeshutiwa tarehe 24 March 2023. Unaona bwana. Sasa Rayvanny akaja akamwambia Paula, yo respect my wife, maelezo na ufuate maelezo uliyopewa. Anasema mke wake asitumike hapo, don't use my image without my approval. Paula akaja akamwambia kwamba pumbavu kabisa, tena nilikuwa nasubiri sana uongee, yani najuta hata kukufahamu, maana wewe ndo umesababisha dunia nzima inione mimi malaya na ni mtu mbaya. Bora hata ningekaa na bikira yangu, ulisababisha nitukanwe na dunia nzima kisa wewe na upuuzi wako. Anasema kwamba nilionekana nimeiba mwanaume wa watu wakati ni wewe na pua lako kubwa ulinifata ukasema image yako isitumike. Uliwaza wakati unachezea watoto wa watu. Mzee, nimekuvumilia sana ise, just nyamaza tu, maana mpaka leo hii wewe kunguni ndo unanipa kazi ya kuwaonesha watu kuwa mimi siko hivyo wanifikiriavyo. So hilo lilikuwa ni jibu la Paula kwa Rayvanny. Rayvanny akaja akamjibu Paula kwa kumwambia kwamba a little girl biggest mouth in the world. Kwamba bwana Paula ni binti mdogo lakini ana mdomo mkubwa kuliko watu wote duniani. Akaweka kwenye bracket domo, akaweka emoji za kucheka na moto. Anasema nina mengi but siwezi kubishana na mtoto wa kike. Don't use my image please. Don't use my image please. Hilo lilikuwa ni jibu la Rayvanny. Sasa baada ya kuandika vile Rayvanny, Paula amekuja hapa na kumjibu na kumwambia kwamba short guy, anasema short fat guy, kwamba mwanaume mfupi mnene. Yes, amemuita mwanamke mdogo mwenye mdomo mkubwa dunia nzima. Sasa Paula anamwambia short fat guy, anasema ungenyamaza tu, maana mziki wangu unaujua vizuri. Image yako isitumike bila approval ulioweka, ulivyoweka gari yako mafuta ukanifata nilipo, ulikuwa umelewa au mwenzetu wewe ni mwezi mchanga? Sasa hivi akili ndo zimekurudi. Anasema hebu mzee wangu tulia, maana ukitaka tubishane sitomaliza. Your image will be used as long as ulikubali mwenyewe na sauti zako zipo, ukikubali then nyamaza kimya. Huu muda unakazana kuandika upuzi, ungeenda gym kupunguza mwili. Jamani, leo ni kuaibishana tu, leo ni kuaibishana tu. Huyu akaja akasema Faima, Paula akamjibu Rayvanny, leo Insta haipoi haiboi, sema hapo kwenye short fat guy hatari. Kwa sababu kwamba nyie nani kamwambia kwamba nani kamuambia mama mwenye nyumba wangu, nani kamwambia mama mwenye nyumba wangu huu ujinga, kaniambia ndo nishakwambia lipa hela ya umeme kama unaona na kuonea, kanichambe huko Instagram. Akaja akasema kwamba alienda kwenye kushuti hakuwa anajua wewe ni mume wa, kwamba ulienda kwenye kushuti hukuwa unajua wewe ni mume wa mtu, ila Paula akachangamka leo jamani.
Huyu akaja akasema kwamba why mapenzi huwa yanageuka vita, why short guy Paula, wakati ulikuwa usingizi wako na vitenge vya sare mlishona mkaitana roho. Kwa hiyo roho imetoka mara hii. Huyu akaja akasema kwamba ina maana na leo ni new case, tutahangaika insta stories za watu kama roho za zambi. Anasema leo Boni anaitwa short fat guy. Yakaja akasema kwamba siku akiachwa ndio unaambiwa, siku ukiachwa ndio unaambiwa nenda kapunguze mwili huo. Kitandani mzito unalala hovyo. Show huwezi. Kwa sababu kwamba Paula anajua kuchamba bwana. Kwa sababu kwamba yani leo Paula hatuangushi. Komesha wote mama. Umekuwa kimya muda mwingi, leo ongea yote. Kwa sababu kwamba hapo kwenye short guy kama Marioo ni tall. Kwamba hapo kwenye short guy kaka Marioo kwani ni tall au mimi nina makengeza? Huyu akaja akasema pia kwamba kitu ambacho siwezi kubishana naye, kubishana na mwanaume aliyenivua nguo jamani. Anasema kwamba nachoka mimi, siwezi yani hata kujaribu siwezi yani, kwa sababu anaweza katoa vitu vya ndani nikabaki na shangaa. Kwa sababu kwamba kalivyokuwa kanakatazwa akakuona kama ni fat short guy, si ndivyo? Huyu akaja akasema kwamba I can't imagine Paula is disrespecting Paul Rayvanny like this, laugh out loudly. Rayvanny, speak up, wewe si mtu wa hivi hivi, you are a big deal huku Kenya vile tunakutambua. Huyu akaja akasema Marioo na yeye ajipange, na hayo ndo madhara ya kutembea na watoto wasiokuwa na akili. Yeye mwingine pia akaja akasema wapuuzi tu, kwa sababu kwamba kwa hiyo Rayvanny amesahau kama aliposti Paula mwenyewe na kopa juu, lakini akushobokewa. Okay, sawa.